Wa haddu al-aurati lilmar'ati fi salati, na hukumu ya uchi wa mwanamke katika ibada ya sala. Jamiu jismiha ay badaniha, ni mwili wake mzima mwanamke kwake ni uchi ama ni tupu. Wa sha'ri ra'siha auratun, na nywele za kichwani pia ni uchi kwa mwanamke. Tupo katika masala ya ibada. Mwanamke mwili wake mzima ni uchi, na hata nywele zake za kichwa pia ni uchi mwanamke huyo. Yajibu alaiha, inamlazimu mwanamke huyo antasturahu, kuzihifadhi nywele zake, kuzistiri nywele zake, maada alwajha walkaffaini, isipokuwa uso na viganja viwili vya mikono. Idha aminat an yaraha arrijalu alajanibu, ni pindi atakapokuwa salama asionekane na wanaume wanaofaa kumwoa. Yani mwanamke mathalan ameingia sehemu ya kina mama anataka kusali, mwanamke yule mwili wake mzima ni uchi isipokuwa uso na viganja viwili vya mikono. Wakati anaswali uso utakuwa wazi na hivi viganja vitakuwa wazi kwa mwanamke huyo. Lakini ni pindi inapokuwa hakuna wanaume ambao wanaofaa kumuoa wanamuona yeye. Wa illa wajaba alaiha an tughatayhima, na ikiwa kuna wanaume wanaofaa kumuoa mahala anaposali, anatakiwa auhifadhi uso wake na ahifadhi viganja vyake viwili. Angalia mwanamke jinsi alivyopewa heshima ya hali ya juu, lakini mwanamke huyu anaona heshima hii haimfai, anaamua kwenda kuyafanya mambo anayoyataka yeye mwenyewe.